Tazama, sijui kuongea, nitamsongeaje Farao? Na nikamwambia haya maneno, Mwenyezi Mungu akamwambia nitakuwa pamoja nawe. Haleluya! Shangwe na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anapoenda kusimama juu ya madhabahu. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu uliyetumwa kwetu na Mwenyezi Mungu. Asante, pokea sifa Mungu wangu. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Ni mzima. Katika wiki nimemwona akiwa Mungu mwaminifu. Amenipigania, ameniwezesha. Niseme kwamba toka tulipoachana siku ya Jumapili amekuwa Mungu mwaminifu kwangu. Kwa maana tulipoenda nyumbani siku ya hiyo Jumatatu usiku, kuna nkoli yangu ako Dubai alipiga simu akaniambia niende Changamwe, kuna dadake mamangu mgonjwa. Na nikatoka nyumbani nikaenda mahali kule. Nilipofika hakika nilimpata ako katika hali mbaya, kwa maana alikuwa anaongezwa maji, ako kwa drip. Lakini namshukuru Mungu kwa maana asubuhi ya leo wakati nilikuwa natoka huko na narudi huko nyumbani, nimemwacha kama amepata nafuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ningetaka tuende kusikia neno la Mungu. Kwa wenye wako na notebook, we are going to discuss about temptation ama majaribu. Bwana Yesu asifiwe. So kichwa cha habari ni majaribu ama temptation. Temptation, like it is a situation in which a challenge comes your way that a challenge that is beyond your control. Bwana Yesu asifiwe. Ama jambo ambalo kwa kuangalia ama kwa kutazama na macho yako kama binadamu, unaangalia unaona jambo hili liko zaidi ama mbele ya fikra zangu kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo tunaita jaribu. Yaani wakati ambapo jambo linakutendekea, tuseme kama umepatwa na ugonjwa ama umepatwa na jambo, wakati ule linahitaji kama pesa, na wakati ule ukiangalia mbele nyuma hauna namna ya kupambana na hali ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa njia moja ama nyingine hilo laweza kuwa ni jaribu, maana kama binadamu ukiangalia hauna jinsi ya kupambana na hali ile na imekujia katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni moja wapo ya yenye tunaita majaribu. Mwana Mungu mwenyewe alipokuwa kule jangwani alijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua kwamba sote hapa tunajua jinsi ambavyo Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa amefunga kwa siku 40, ile siku yake ya mwisho ya kufunga, Shetani mwenyewe alikuja kumjaribu, na Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo majaribu, ukiona majaribu yanakuja kwako, si kana kwamba haujasimama imara katika imani ama kana kwamba umeacha njia za Mwenyezi Mungu. Majaribu yako kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe tunajua kwamba alikuwa mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba aliishi maisha matakatifu mbele za watu na mbele za Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hivyo hivyo ile siku yake ya 40 ya mfungo, Shetani akaja kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba Yesu alikuwa ametenda dhambi ama ameenda kinyume na njia za Mungu, lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu ajaribiwe ndo njia za Mungu zionekane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika hiyo, this is not part of my preaching, but it is a recap of what I'm going to talk about. Praise the name of the Lord.
Amen.
So during that time when Jesus was tempted, the Lord himself was trying to show up the way he can help you come out of temptation. Praise the name of the Lord.
Amen.
So after Jesus was being tempted, God showed him the ways to overcome those temptations. Praise the name of the Lord.
Amen.
So I'm going to talk about the ways that you can come out of temptations. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ama njia ambazo unaweza pigana na yale majaribu ambayo yanakujia katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wako na notebook, tunaenda kuandika ways to overcome temptations. Praise the name of the Lord.
Amen.
Njia ya kwanza ya kupambana na majaribu, it is prayer ama maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utapatana na majaribu, jambo la kwanza ambalo unafaa kulifanya ni Ya kiwango gani? Uangalie uone, mimi hapa siwezi. Jambo la kwanza ambalo unafaa ulifanye ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to read this from the book of Matthew chapter 26 verse 41. Kama uko na Biblia ukifika hapo sema amina. The book of Matthew verse 41 of Matthew says, keep on the watch and pray continually so that you may not enter into temptation. Praise the name of the Lord.
Amen.
The part B of that verse says, the spirit of course is eager, but the flesh is weak. Praise the name of the Lord. The Bible says, pray continually.
Amen.
Continually inamaanisha yani omba kila wakati. Yani si wakati wenye uko kwenye majaribu ama wakati wenye unaona mambo kidogo mambo hayako sawa, ndo unaenda mbele za Mungu na unamwambia Mungu, ona jinsi ambavyo nateseka, ona jinsi ambavyo hili haliko sawa. Yani omba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says pray continually, like every time, every moment, keep on praying. Praise the name of the Lord.
Amen.
So that is the first thing you should do when you are in temptation. Yani jambo la kwanza kabisa, omba. Pray continually. Jambo la pili ama the second thing, have faith in God. Praise the name of Jesus. Maandiko yanasema sisi wenyewe hatuwezi kujua kujiombea kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo unaomba, waweza kuwa unaomba ni sawa, unaomba lakini hauna ile imani ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So when you are praying, you should have that faith in God, that whatever you are asking from God, it is going to be done. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiomba uwe na imani. Hiyo ndio jambo la pili ambalo unafaa kuwa nayo. And we're going to read that from the book of 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Chapter 10.
Lakini wakati nilikuwa ninaenda kule kama jinsi nilivyoahidi kwa Bwana Yesu asifiwe.
No temptation has come upon you except what is common to men.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanamke mweusi mweusi,
God is faithful and he will not let you to be tempted beyond what you can bear. But along with the temptation, he will also make the way out so that you may be able to endure it. Bwana Yesu asifiwe. Ama maandiko yanasema ya kwamba hakuna jaribu ambalo litakujia wewe peke yako, ama upate jambo ambalo limekupata alijawahi pata mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo yanakujia yamekuwa yakipata watu na wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna jaribu linaweza kuja, yani kuwe hilo jaribu lime exceed, yani is beyond your standard. Bwana Yesu asifiwe. Ile jaribu linakujia, Yesu ama Mungu mwenyewe anajua hilo jaribu unaweza ukalipiga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema no temptation that will come your way that is beyond your standard. Asifiwe. Jambo la tatu la kupigana na majaribu ni being committed before God. Bwana Yesu asifiwe. Ama kule kujitoa ama kujituma katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kuja kanisani Jumapili ikifika, haya huyo umeenda zako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kule kujitoa na kujituma. Kama ni ibada za katikati unafika. Kama ni kutoa hapa kanisani, umesikia tunatoa kwa ajili ya huduma fulani, unajitolea. Yaani kuna kule kujituma ama kujitoa katika huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaweza kusaidia wakati ambapo umeingia kwenye majaribu ama shida zimekujia. Kwa maana wakati unaomba, jiulize utamwambia nini Mungu, kwa sababu unaweza kuomba yale maombi tu ya kawaida, Mungu nisaidie, mtoto wangu amekuwa mgonjwa, nataka uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo that prayer is very different from mtu mwenye anaambia Mungu, God, I've been doing this. Tazama pale kwenye madhabahu ile mixer yenye iko pale, nilitoa pesa zangu zote za mshahara nikanunua kwa ajili ya huduma yako. Si unaona, those are two different things. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye unaomba tu Bwana Yesu nisaidie, mtoto wangu ni mgonjwa apone, na this person mwenye amesema I've been fasting for the last 40 days and nights kwa yule mama mwenye, si kwa haja yako wewe mwenyewe. Sema kuna mtu alikuwa kwa mgonjwa, you fasted for the sake of that person and now you are praying for your Like your problem. Hiyo itakuwa easier Mungu mwenyewe kusikia compared to mtu mwenye anaomba tu for the sake of maombi mtoto apone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So what am I trying to explain? Like unafaa kuwa committed kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the third thing you should do. Jambo la nne is being righteous. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kuwa mtakatifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafaa ku make sure like vitu zenye unafanya unafanya kulingana na njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are men, we are human beings. Tunajua kila mtu anakuanga na like una sin before God, si ndio? Na maandiko yanasema katika kila prayer ukiomba tubu mbele za Mungu. Hata kama unaona like leo nimeshinda tu vizuri, I've not sinned before God. Maandiko yanasema hata kama haujaongea, katika fikra zako unaweza kuwa umemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hujagombana na mtu siku nzima, haujatukana huko nje, haujafanyia mtu kitu chochote kibaya, lakini katika fikra zako umefikiria kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So jambo lenye hapa tunasema ni being righteous ama kukuwa mtakatifu mbele za Mungu. Hakuna mwanadamu ni perfect ama hakuna mwanadamu ni righteous 100%, lakini try ile like ukuwe too close to God, ukuwe unafanya vitu zenye at least zinampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And we are going to read that from the book of 2 Peter chapter 2 verse 9. But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for special possession, that you should declare abroad the excellencies of the one who called you out of darkness into his wonderful light. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema ya kwamba sisi ni taifa tukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Like we are a righteous nation. Bwana Yesu asifiwe. Wenye tuliitwa kutoka kwenye giza tukaletwa kwenye mwanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo isiwe kama tuliitwa kutoka kwenye giza tukaletwa kwenye mwanga, na kupitia kwa njia zako ama matendo yako kama binadamu unarudi kwenye giza tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahimiza kana kwamba tukae righteous, tukae watu watakatifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la mwisho ni kusoma neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ama reading the word of God.
Amen.
This will help you overcome temptations. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa kwa mfano uko pale kwa nyumba, haujaenda kazini, ama hiyo siku uko like free. Unasema tu acha nichukue hii Biblia nisome. Katika ile kupitia Biblia, hata kama hujui utasoma kitu gani, wewe fungua tu Biblia, anza kusoma. Kuna jambo ambalo katika huko kusoma Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Compare tu kutoka nje uende utembee, unaweza kuwa unatembea hivi upatane na jambo mkasa, labda ugongwe na gari, ama hilo litakuwa jaribu na utaanza kuregret like ningekaa tu kwa nyumba ili alingelitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ambapo unakaa karibu na Mungu, unasoma neno la Mungu, hiyo itakusaidia sana kuepuka majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hilo ndo jambo la mwisho lenye katika mahubiri ambayo nilikuwa nimetayarisha kwa ajili ya siku ya leo. Bwana awabariki.
Amen.